Jamani, bila kusahau huyu mzee naweza nikasema kafanya haya ni matusi. Uliza kwa nini nasema matusi? Hakuna usafiri wa chini uliokuwa bora uliobadilisha dunia katika safari za mikoani Moshi, Arusha, Morogoro, Dodoma, ni BM Coach peke yake. Jamani, nilichoshangaza mimi kwanza, mimi si mfanya biashara sawa, na nasafiri sana na mabasi, lakini ili BM ndio basi la kwanza kuliona katika mabasi yote ya mkoani lina siti tatu nyuma. Huyu mzee ndio maana anasema kafanya matusi, katoa mabasi 30 yote nyuma yana watu watatu. Tofauti na mabasi yote yaliyokuwepo ulimwenguni yana watu sita nyuma au watano, lakini ili BM lina watu watatu. Ndio mabasi yote yako hivi yalotoka mapya sasa hivi ya kisasa. Nani anaweza kufanya hivyo? Unakaa na kibonge, unakaa na mwenzio, unakaa na familia yako. Na uwezo sasa walivyoboresha ya mabasi, fursa waliopewa abiria wake wote wa mikoani, unaweza ukalikodisha peke yako, unaweza ukasema siti hizi nazuia mimi na familia yangu. Sawa? Ndio utaratibu uliokuja wa BM Coach. Kwa hiyo hakuna mfanyabiashara yote anaweza kufanya vitu kama hivyo au kuboresha, kuweka miundombinu ya kusema basi hili hizi siti nazichukua mimi na familia yangu watu wanne, kama vile huko kwenye send off au huko kwenye kikao cha harusi au huko kwenye tafrija yoyote. Ni BM Coach. Zunguka na cha ajabu labda cha kusema cha kushangaza, angalia juu mandhari yake. Unaweza ukasema uko Marekani wa States, taa zinabadilika juu vyo.
Kama uko klabu hivi. Dotto pia nimeona nyuma ya city.
Unauliza umeona nini? Angalia, ni TV, kila city na TV yake. Yaani kila abiria anaangalia TV yake, si amwangalie mwenzie mpaka shingo inauma kama twiga. Yaani kila mtu akikaa anaangalia TV yake. Na siti ya peke yako. Kuna wifi, kuna choo, wifi bure cha kwanza, cha pili tuna choo, hicho sio cha kushangaza, mabasi yote yana choo.
Ah, wifi bure.
Cha tatu cha kushangaza kuna farmers. Abiria kichwa kikimuuma, abiria kafunga Ramadhani, abiria sio kakuvaa nini, kuna farmers.
First aid kit.
First aid, sex, some people day.
Ah, Dotto.
Cha nne kuna grocery kwa wale watu wa kumwagilia moyo.
Ah, Dotto.
Kuna bar ipo bar ile pale nitaenda kuonyesha pale katikati.
Iko wapi? Ah.
Kwa wale watu wanaopenda kumwagilia moyo, kuna Windhoek, kuna NS, kuna Johnson, kuna Jagamaster, sawa bwana, kuna NS, sawa bwana.
Okay. Ha.
Yaani hiyo ni BM Coach ilivyofanya uboreshaji kwenye hii njia ya mikoani Arusha, Moshi, Dodoma, Morogoro. Ni BM Coach.
Sasa Dotto, kwa uexpensive wa gari ambao umetuambia hapa, gharama yake sitakuwa kubwa sana kupanda hii gari?
Haina gharama yote. Haya ni maboresho, yani ni chombweza ya biashara. Nauli ni zile zile kama mabasi yote yanavyofanya.
Sure. Arusha bei gani?
Kawaida abiria wanajua, hiyo ambiwi kutajwa, hiyo njoo mlangoni utaambiwa. Mabasi yote ndio nauli zao zile vile.
Okay.
Sema tumeboresha huduma yetu kwa sisi wenye BM Coach. Yaani tumeboresha tofauti na wenzetu. Angalia kwanza ulivyokaa, hisi unaisikia kote huku juu kama vile pako wazi huku. Zote ni taa. Unaweza kusema umeingia Out States Disco Dubai. Sawa bwana. Kwa sababu kwanza nyuma pana. Angalia, tofautisha mabasi yote, angalia na hili letu BM Coach. Umeona?
Nyuma huko kuna kuwaga na city sita huko.
Siti sita, watu wana banana utafikiri mwendo kasi. Hii ni BM Coach. Watu wa banani, watu wana relax. City sofa. Sofa, yani sofa nyumbani kwako unaweza ukaambiwa milioni 7. Ijae pale sitting room, lakini imewekwa kwenye BM Coach. Angalia sofa hii. Sofa unachana unavyotaka. Unalinga. Yaani ndio maana abiria wetu wanataka expensive. Wale watu wakuja na viwembe si una peni, tukikukupata, tukikukamata utanunua mara mbili haya mabasi. Unaona hizi kamera njoo.
Wale
Maana nyoa waandishi wa habari wa shamba. Wewe washa kamera hizi. Wewe dereva washa kamera hizi.
Kuna kamera huko.
Hizi hapa ngoja. Washa kamera. Ngoja washa kamera uone. Ndio maana tunakwambia ni nyie mnaochana siti tukikukamata.
Wale tunaandika majina yetu.
Wale mnaandika majina yenu kwenye siti tukikukamata. Angalia gari lilivyogharamiwa. Mimi mwenyewe hapa naweza nikajua hapa hii dari kumbe kioo.
Hii usiku balaa Dotto hii.
Hii usiku balaa. Sasa wale mnaochora chora unaona? Wewe hapo. Mimi ndio maana namwambia kiasi kwa kama Manara akupeleke shule, wewe hujasoma wewe.
Sasa sinaangalia Dotto.
Wewe mshukuru Manara kalalamikiwa na wazazi wako kukupa kazi. Na mimi nitamsema brother Manara, usiwape watu kazi kifamilia, una akili. Angalia kamera hii. Unaona? Hapa kwa wale mnaoweka mizigo ya wizi au mizigo ina mabaya au mzigo una kitu hatarishi ndani, tunakugundua. Hii ndio BM Coach, gari ya kisasa. Zunguka mabasi yote hakuna. Yaani mzigo wako kama una viwembe, una kisu, una kitu kibaya, silaha mbaya, hapa inasema
Ina sense, ina maana.
mzigo wa mtu fudenke mwenye kipara sio halali. Sasa hapa kwenye abiria mwenye kipara tutajua nani. Hii BM Coach. Zunguka mabasi yote. Sawa, na huku juu usije ukachanganyikiwa hapa ukashika kama dari. Hivi ni vioo. Na hivi ndani imewekwa alimasi. Hizi taa hata sijui walijengaje wenyewe huko Ulaya. Maana hata sielewi. Hakuna basi kama hili. Kwa hiyo jamani tumeboresha vitu vingi.
Maana kuna watu wanasema oh, mbona tofauti. Panda mabasi yote nauli tutakulipia hii hapa. Alafu kaangalia mabasi, alafu njoo kwenye BM. Alafu tukupe tofauti wake. Wewe mwenyewe ndio utaanza, yani wewe ndio utakuwa balozi wetu kwenda kuhadisia wengine.
Hiyo ni BM Coach.
Kama BM Coach ina mandhari haya, imeboreshwa hivi, BM imekuwa ya kisasa. Kwa hiyo Wachaga sasa hivi tulinge, tusherekee. Tuko kwenye ndege ya chini. Sawa? Tuko kwenye ndege ya chini. BM Coach hii hapa. Hii hapa. Dunia nzima hakuna. Zunguka mabasi yote ya mikoani ni BM tu. Jamani nikisema sana ni dhambi. Njoo uangalie, hatukulazimishi. Mabasi yako mengi, mjomba wako ana basi, baba yako mdogo ana basi, sawa, shemeji yako ana mabasi, get out.
Njoo uone hapa.
Lakini sisi tuko kwenye BM. Sawa, sisi tuko kwenye utandawazi wetu, tuko kwenye slogan yetu BM Coach. Mjomba wako anaulia tena na mabasi, baba yako mdogo mabasi anayo, shemeji yako mabasi anayo, hatukulazimishi. Hao waliokuja kwenye BM usione wajinga, wana akili hawa. Wanajua, washapanda mabasi yote, wameona sasa hapa hatuna tunachokifuata. Ngoja turudi kwenye mabasi mapya ya BM, tuangalie mandhari yake na maboresho yake.
Pengine Dotto, watu wangetamani kuwatajia sehemu ambapo tiketi zake labda zinaweza zikawa zinapatikana kwa urahisi.
Njoo kazi ya meneja hii. Mimi ni balozi.
Umeona?
Afu loja chana nywele. Wewe unaebisho wewe, unakurupuka.
Tiketi pia zinauzwa kwa njia.
Waambie
Huko, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Tiketi zinauzwa.
Waambie meneja.
Tiketi pia zinauzwa kwa njia ya mtandao.
Sawa sawa.
Unaingia
Angalia kwa hivi.
Wewe mwache meneja yangu ndo ananipa mshahara huyo. Afu wewe mfanya kazi wa Manara wewe. Usimshike mzee huyu. Sogea huko kwanza, sikushika sikusogelee.
www.bmcoach.co.tz.
Huyu ndo analipa mshahara, mwache.
Pia tunapatikana Kigamboni, tunapatikana Mbagala, tunapatikana Mbande, tunapatikana Chanika.
Sawa sawa. Sawa sawa. Aya. Sikia kazi hiyo.
Umenielewa mzee? Tunapatikana Magufuli, makao makuu ndio hapa Shekilango.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Okay, makao makuu yako Shekilango.
Hapa Shekilango. Wewe toka kote huko wapi wapi, njoo Shekilango utapata usafiri Morogoro, Msamvu, Kionda, Mazimbu, Modeko mpaka kwa Fandesele.
Aya, wa nyumbani ushemeji yangu mtu wa Tanga Mazimbo huyu.
Sawa?
Mtu wa Tanga huyu. Shemeji yangu huyu.
Alafu Moshi sasa, Arusha, Same, Daru, Makanya, Mwanga.
Bosi yake Dotto.
Oya, watu wa Moshi, Arusha, Maidari, Makanya, Mwanga.
Chombo inaenda kote huko. Karibuni sana.
Oya, shemeji yangu huyu mtu wa Tanga Andeni. Shemeji, shukrani sana.
Karibu sana, karibu sana.
Oya, ndo meneja wetu wa BM.
Dotto nakushukuru.
Ah, nakukubali.
Abiria sisitize tu kwamba mimi nimeagizwa na Dotto, tutampa ile stafu yake.
Tutakupa, unasikia kazi? Na katika mabasi yote, sisi mabasi yetu sisi watu watatu watatu jamani.
Akisema nimeagizwa na Dotto. Ndio.
Usije ukatoka huko na familia yako, sio mna viroba, mna nini? Ah ah. Watu watatu tu, hapa wawili, hapa mmoja.
Ndio.
Ndio utaratibu wa mabasi yetu mapya. Ndio maana tunasema tofauti na wengine. Tuko kivingine. Yaani
Kifupi huyu Mchaga kavurugwa.
unasikia kazi?
Unakaa peke yako kwenye siti peke yako, TV ya kwako mwenyewe, uje na flash yako mwenyewe, uweke humo unavyotaka, mchiriku, utaarabu, weka unachotaka wewe.
Unasikia kazi? Oya. Unasikia kazi? Hebu samani, nishakwambieni kila siku. Mmeamini sasa kwamba Wachaga wana hela? Mmeamini? Angalia mtu wa BM, hii ni nyumba. Hii ni nyumba thamani yake milioni 800 900.
Ndio.
Ndio nyumba yako inayokaa Mbezi Beach, ndio thamani ya hili basi. Kwa hiyo tuheshimiane. Mtu akikwambia nimetoa mabasi yangu watu wapande, muheshimu. Sio
Dotto, wewe umezingatia vigezo gani hadi kuwa balozi wa BM Coach? Tunajua kwamba Dotto Magari sio mtu ambaye unaweza kumpa kila bidhaa akawa balozi wake. Wewe kitu gani kimekuvutia hadi umekuja kwa balozi?
hapa kimenivutia kwanza, huyu tajiri ana hela. Ogopa kampuni wafanya kazi mpaka saa 8 usiku wako kazini, ujue huyu mtu ana hela. Ukiona kampuni watu saa 11 saa 12 wameondoka, tajiri hana kitu.
Saa 12 mshafunga.
Sawa? Tajiri hana hela.
Yaani saa 12 mshafunga.
12 tu mshafunga. Tajiri ujue hana hela.
Hana hela.
Lakini kampuni wafanya kazi unakuta warembo BM Coach wako ofisini tu masaa yote mpaka saa 9 usiku, ujue ana hela huyo tajiri.
Tutaenda kuonyesha. Tutaenda kuonyesha.
Sawa, ndio kilichonivutia. Na cha kwanza huyu jamaa ana mabasi aina peke yake. Kwa hiyo lazima nije kuwa balozi, maana mabasi yote yanafanana. Humu tofauti, unaona kamera zinatuangalia hizi. Kwa hiyo hapa hata mwenzio kalala kasinzia, ukimshika sio hivi watu wanakuona.
Nyingine ya mlangoni hizi hapa.
Kule unaonekana hadi kwenye simu unaona? Unaona kamera?
Usalama wa mali za abiria.
Yaani hiyo ndio usiseme.
Uko vizuri. Hiyo ndio usiseme.
Mizigo ina thamani kushinda hata mwenyewe uliopanda. Walai nakwambia, inaonekana kwenye kamera. Kwa hiyo vitu yani viko kidigitali, angalia vitu. Mimi hata sijui ni nini. Ninashangaa inaunguruma tu.
Hiyo ndio IC.
Haya, I see.
Bye.
Check IC ya kisasa. Kuna vingamuzi vyote unaona. Unamwona Dotto Magari, unamwona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia.
Mama Kizimkazi.
Mama Kizimkazi.
Sasa unataka nini? Unataka nini?
Twende kwenye usukani Dotto, twende kwenye usukani Dotto.
Dotto kwenye uskani.
Hili hapa ndio nilokuambieni, hii pharmacy, hii ndio pharmacy. Maana mlikuwa mjua waandishi wa habari, unaona? Humu madawa unaona?
Sisi tumesoma wewe.
Tetesa clean Panadol hizi hapa haya. Kama unakoa, haya wale wale skanka, dawa zenu zipo.
Wale wana NS.
Wale dawa zenu zipo. Jamani,
Bwana Dotto, usije ukasema mimi nimepata ajali nimeonewa. Mzungu huyu hapa. Huyu ndio anaangalia kukwambia kilichotokea huko mbele ni kitu gani.
Kweli?
Huyu hapa.
Jamani angalieni BM hiyo.
Huyu hapa.
Lala umeyumba.
Lala umeyumba umefanyaje huyu hapa.
Kwa hapo kama dereva katukosea tunaangalia hapa.
Tunaangalia hapa.
Kweli. Ah, kweli anarudi dereva.
Ndio.
Hii namwangalia dereva. Ah, mmeona sasa? Nyie watata, nyie msiojua kusoma kama mimi mmeona. Unaona? Kwa hiyo hapo ukiongea ongo huko kwenye ajali ulikaa kiti cha nyuma, kumbe ulikaa katikati, tunakuona.
Uongo tunakuona.
Tunajua ulikuwa unawasachi wenzio. Yaani hii haya unaona? Eh bana, yaani humu ukiwa wewe mjanja mjanja kwenye ajali tunajua ulikuwa unasachi wenzio, tunakuona.
Big screen iko wapi? Ambayo inaona matukio yote.
Hii hapa screen nakuona hii hapa. Wewe nini huu mtangazaji wa Manara bwana, huu Manara TV Mbeya kweli.
Ah, okay.
Anasumbua huyu.
Screen hii hapa. Hii hapa. Hii hapa.
Kila kitu.
Ah, balaa balaa.
Hapa ndio kutaka kumuona Manara hapa Marekani, alikwenda Marekani unamuona Manara. Na seti tu hapa kakangu namuona Manara yule na Zailisa. Sikia mambo hayo.
Hii ni BM Coach.
Hii BM coach. Sikia mambo hayo.
BM Coach.
Sikia mambo hayo. Sikia mambo hayo.
Balaa.
Tajiri ni mmoja tu. Tajiri, tajiri nakuomba. Tajiri nakuomba. Hebu ache wenzio nao watoe mabasi. Paka nakoa tajiri. Hapa tena umetia fola. Hii inaitwa enough kwa sisi Waislamu.
Inatosha.
Hebu ache wenzio nao watoe mabasi. Mungu hajakupendelea peke yako. Sawa wewe BM, naomba unisikilize. Unanisikiliza kwa makini. Naomba uache wenzio nao watoe mabasi. Biashara unafanya wewe peke yako, wanalalamika. Huyu BM ndo nani? Hatupati abiria. Kila wiki anatoa mabasi. Hem, naomba kidogo tajiri, kama vile ulipotea jisaulishe. Sawa? Hata wiki tu basi, usiwape mwezi, watazoea. Wape wiki afu utoe tena mengine. Waachie kidogo kibalance nao wapate riziki. Kwa sababu kila mtu BM, kila mtu BM.
Umesema hizi ziko ngapi Dotto?
Ziko 28.
Ah.
Sawa kabisa. Uko sahihi, uko sahihi.
Ziko 28. Ziko 28. Huyu tajiri, huyu ndo Mchaga wa kwanza kama Waarabu Dubai wanaomiliki visima vya mafuta.
Mikoa yote tunavuruga.
Ziko 28. Piga moja kila moja milioni 800.
Si gorofa la nani hilo?
Ah, usimtajie mtu mjinga na madeni, anatukana tukana watu, anatukana viongozi. Usimtajie mtu ana akili huyo. Huyu mtu anataka kujifanya mji wake sasa kashushuka. Katolewa ni shai, mshamba wa kuja. Umewakuta wenyewe wa mjini wamekunyamazisha. Sema tushakuombea msamaha usamehe, una ujanja wewe maskini, mdomo tu. Yaani wewe nimemwombea msamaha, maisha yake ya mdomo tu.
Ulimwombea msamaha Dotto?
Sasa bila mdomo ataishi mtu ana elimu. Mtu anasema eti ana masters sio Morogoro Mzumbe. Elimu yenyewe kuja kulamba viatu miguu. Sasa huyu ana elimu. Uone mwenye elimu utaongea ovyo hivyo. Utaongea pumba mwenye elimu.
Mwanasheria wako amesaidia Dotto?
Oya, mwanasheria wangu kasaidia sana. Yaani mimi mwenyewe kila namwombea dua mdogo wangu aachiwe. Ana jinsi familia itateketea. Saizi kama mpole hataonekani kama yupo.
Mimi niko Dubai kakupiga madomo kibao Dotto.
Hawezi. Sasa Mungu naona dua langu limekubalika. Mimi nikasema Mwenyezi Mungu, huyu kama hujamdondosha barabarani na pikipiki, litomkuta atajua. Hilo limemkuta.
Haya.
Umetokana viongozi. Aya, BM coach hiyo.
Hiyo BM Coach.
Aya.